Eh?
Malisafi, me I'm not a coward for speaking the truth. I'm never.
Eh.
Hata unitishiaje, hata uniambie unakuja kuniua. I will yani mimi ni yule mwenye utanishikia bunduki uniambie unakuua, I will still tell you the truth. That is me. I don't fear saying the truth.
Eh.
Yes.
Eh.
Mimi hata si to threat. Sasa wanakuthreaten hapo ndio uogope, na hata si wewe mwenye unaongea. Sharon ni mwenye walimchangia Malisafi. Wako hapa accountability, transparency, accountability. Walichangia Sharon, wakapiga hesabu, hesabu ikawachanga. Hesabu ika confuse mpaka huyo the owner of America. And alikuwa anaokota pesa na akiwa na Abigail. Na hawakumpatia the balance. Balance zilienda wapi? Hawakumpatia. Sharon akakasirika.
Wait.
I don't want to.
Uh-huh.
Kwani Malisafi hujui story na wewe?
Walichangia mtu anaitwa Saro.
Ah. Hujui story na wewe ni team master.
Ehe. So to demand hiyo pesa hakupeana 600K. Mtu ananiambia 600K.
Yes, mpaka Sharon akasema no, ilikuwa 500. Huyo ameongeza 100, ilikuwa 500. Akasema it's enough, amechoka kutumiwa. They were using this lady.
Ehe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
One woman army kwa ubora wa basi mtapu hiyo screen. Tujue hii pesa imefichwa na watu wangapi. Si mtandao peke yake amekula hii pesa. We know these games. We know these games. Umeingia mboka ya mchango chini ya maji. Yes. So we demand accountability pia tujue. Juu tumesikia mnaokotokota pesa pale chini ya maji, mkidanganya watu ni za hao watu wenye wana nini, sijui wana dance wanafanya nini ndio mnawapatia. Kumbe pesa ni za kwenu. Mtume nyumbani sijui nani wagonjwa huko. Mtandao unanisikia? Hayo ni maneno ya nani? Maneno ya the owner of America. The owner of America amesema mtandao ni mwizi. Ama mkusikia? Amesema hajasema? Amesema hajasema mtandao ni mwizi. Tutakujua hizo pesa aliiba na nani, juu si mtandao peke yake. Na hii kitu italipuka. Hii kitu napenda udaku. Lakini udaku ni mtamu. Udaku anaweza fanya usipike guy. We. Hebu mtapie tukingojea Mali Safi. Mali Safi atashikisha hii show vizuri. Ameenda nyumbani. I hope aishi mbali na business yake ndio tuchambe kidogo. Ai, akumenyamaza vibaya sana huko TikTok. Lakini guys, all in all, akasema amesema mtandao, imagine wanaita mtandao maskini. Wanaita mtandao maskini na wao wenyewe ni maskini hoe hai. Yaani mpaka mwingine si alikuwa ame inbox, tumeona mpaka amechangiwa. Ameomba pesa kwa ma inbox, lakini they are busy. Imagine wanaita mtandao maskini. Guys, wenye wamehold platform yenyewe ni maskini hoe hai. How comes uko na audacity ya kuita mtu mwingine maskini ama omba omba, na wewe mwenyewe uko kwa inbox za watu ukiomba watu pesa mpaka utibishe watu wa kwenu? Like seriously, I don't even understand. Kwanza Kapunya hata hajawahi lipa MP pesa yake $300 imekushinda kulipa. Only 3 F dollars, 3 fucking dollar, 300 fucking dollars. Hiyo ni pesa kukushinda wewe. Hapa huyu ni udaku tu ya polepole, haina matusi, iko polepole tu. Ya matusi hapana. Ya matusi inachokeshanga. Ya matusi huwa na come back na matusi mtu akinifika mahali, but I don't like it. Napenda hii yenye unaambia mtu the truth hata bila hiyo matusi. Guys, tuambiane tu ule ukweli. Hii ni jealousy. Because mbona mwanze kuchukulia mtu ati juu sasa mmeona mtandao show yake ina mtandao anakuanga na show poa, by the way. Show yake anafanyanga almost every year. So saizi because wanajua mtandao wako na sponsors, they want to create, wadanganye watu pale kama venye walifanyia Sharon, walitumia Sharon kwa kuiba. They used Sharon to steal people's money. Now they want to use disabled people to steal money in the name of show. Na waonea mbali. Hey! People able differently. Guys, hamjasikia kitu? They want to use those people. Au watu walemavu. Guy!
Manipulation tactics. Hizo sasa ndio I am here to call anything army. Hebu angalia venye nimekaa. One woman army. Nani anaweza kama mi? Nobody. Amwezi hata mkuje watu 90 kwa platform yenu. Kwanza mabipolar nyote mnameza dawa. Kwanza juzi nilikuwa na Google effects of bipolar. Nikaziona nikafanya kuwahurumia. Wengine ni madepression zinawaua. Neck choker hapana, hii imenunuliwa na Melanie. Mimi navanga vitu za watoto wangu. Hii ni ya Melanie ananiletea kama present. I don't wear necklaces. Hata ni ameni force kabisa nivae hii kitu. Imeandikwa best friend hapa nyuma. Anyway, hiyo ilikuwa tu by the way. Mtapuru tukingoja mali safi. Sitakunyonga. Hata Karina alikuwa amevaa kalala nayo. Haiwezi kunyonga, inakuanga very nini? Ni kama plastic. We do not want manipulation tactics. Hata Nyako venye alikuwa anafanya hizo macharity mlikuwa mnasema ni manipulation tactics. Sasa hizi nyinyi mmekuja na walemavu. Walemavu wameingililia wapi? Walemavu wameingililia wapi? Ati wameweka kwa platform, tutaleta watu able different, sijui tuleta sijui vilema, sijui wakuja wa dance, wapatie pesa. Hiyo ni njia ya kuibia Wakenya mpate mchango mkitumia hao watoto, not watoto, mkitumia hao watu wenye ni walemavu. Manipulation tactics. Wewe na Kapunye, we see them. Go work. Mnataka sasa kutumia that, ni kama tu kutumia charity. Venye tu mtu anasema sijui na street children ama whatever whatever. In that name mlikuwa mna call it out. Sasa hizi mnataka kutumia ati sijui able differently. Able different chiedha. Hey, semeni ni njaa inawaua. Juu mlitumia Sharon mkaona Sharon amekanyanga kubwa kubwa. Sasa hizi ni able differently. Tawaonea 18. Mimi I will address. Yani as long as ni wizi unaendelea hapa, I will call anyone out. Guys, I don't fear anybody. One woman army. Hebu nione tu venye nimekaa. One woman army. Yani bila hata ku back up, I don't need it. Me myself, I will call anything here out. And you can't do nothing. No, you can't do no shit. Judge Cinderella saizi uko hapa. Utapelekea Kapunyo kamripotie the owner of America. Ndio akuja aniue ama. Ati uko pale mtu mwenye amekufa 4 times. Imagine Mnigeria akwambia ukufe uchangiwe ndio tukuzike. Mnigeria akakuficha for like 4 months. Mchango ukafanywa sijui how many millions. Alafu ukatokezea ukafufuka. You decrease. Alafu ndio kuni address. Umbo ya Museveni. Ai wapi? Nisikia Chebukati akisema ako na rich friends na work na hata watu wangi pesa wale mama, let me tell you something. They manipulate those people. Huwa watu wangi shilingi. Kapunye hata hakutoa shilingi wakati wali hold mchango ya Sharon. Chebukati hakutoa. Wakitoa ni 2,200. Let me tell you, all these two people, all these two desperate women, bitter women, they are jobless. They are all jobless. So saizi ni manipulation ndio inaendelea, manipulation tactics. Sitaki kusikia watu ati kwanza hiyo able differently ndio imenichekesha. Wewe utukanangi vilema wewe. Siku hizi Mkufi amehamia kwa platform ya Alina Roch. Mkufi ako na njaa. Anaamianga kule kuna watu wanarusha rusha ma lions ama kuna nini huko. Aki mimi siwezi guy. Kwani hamjipendi? Mkufi ako na njaa ingine yule Judge Cinderella sia. Yaani unatukana kwanza alikuwa kwa inbox sijui ni ya nani, sijui serikali akimwomba pesa ya kula food. Mali Safi amefika home, ni kama nimemwona live, inaniambia co-host ameingia live Mali Safi. Tuchangamkie hii chai kidogo. Hebu tap tap please. Tapuru tapuru. Chai ni tamu wewe. Naweza fanya tusipike. Simu tap tufike 10,000. Imeniambia hapa chini Mali Safi co-host Mali. Acha mwenyewe nitumie request. Yeye mwenyewe ni mdaku kweli kweli. Mali Safi ni kama mwanamke yake anapenda udaku. Wewe sijui na mwanamume anapenda udaku hivyo. Guy. Hey, Abeg. Kapunye mwenyewe anakona manywele kama mkutano wa insi. Mkutano wa insi. Ameparara Kapunye mwenyewe. Ati rich friends. Rich friends wapi? Mko kwa inbox, wewe ulikuwa kwanza kwa inbox ya Okari. Guys, let me tell you something. These women are trying so hard. Yani nakwambia wanateseka. Mnakumbuka ile siku kulikuwa na mchango. Yani mpaka unakopa pesa chini ya maji, alafu utoe pesa to show people that you have money. Deep down, deep ako kwa podium, mwambie ni co-host. Deep down umekopa chini ya maji, unakuja unaanikwa. Lakini wewe Unafungua live, unaanza kutukana watu wenyewe wanaombaomba kama kina Glado, mtu ako Kenya, Glado anajituma kweli kweli, unaanza kumtusi ati we ni ombaomba masikini. Imagine a jobless person calling the other person masikini. Yani guys, hata uwezi ukasikia, mimi naweza kusikia aibu ninyamaze. Siwezi ita mtu maskini na sina kazi. You depend on people. Uko kwa all inbox ukiomba pesa usaidiwe. You have no any right to call anybody hapa maskini. Wewe na huyo the owner of America, nyote mnateseka kweli kweli. Abled differently. Ati tutaleta show ya abled. Nyinyi wewe na Kapunye, wewe nyinyi wenyewe mko disabled. Hiyo show hata msitafute judges. Wewe bipolar mmoja hapo atakuwa judge, huyu mwingine sijui ako na nini. Kwani guys, wacheni niwaambie, kwani disabled, umlisikia disabled ni kukatika miguu? Hata kukua nini? Upungufu wa akili. Akili kiwete, hiyo pia ni kukuwa disabled. Usionange ati mtu mlemavu ni mtu mwenye ati mikono imekatika sijui miguu imekatika. Na hiyo tu kukosa akili already, hiyo ni you already disabled. Mimi kwanza nilicheka siku nisikia katika Punya nataka kiti ya woman rep huko Homa Bay. Anatakaje na hizi enda nyumbani a refugee ama hiyo woman rep ataifanyia wapi? Atakuwa huko na yeye hata hawezi enda nyumbani yeye mwenyewe. Refugee hana tikiti. Mpaka akope kope kina serikali wako kwa inbox yao wote wakimkopa. Anatumia wale mama wenye walali wenye wako kazini. Au ndio anaenda pale na manipulate. Pesa ya Sharon walipelekanga wapi guys? They used Sharon. Saizi wanakuja na tactics ya hiyo guys, nataka hapo tushindilie hapo. Hiyo ndio imenishtua, manipulation. At we want to that now I will be holding the show ya disabled sijui differently sijui nini sponsors mbo nini sponsors mboka mchango. Hiyo ni mboka na mchango guys. Hebu ambieni Malisafi ni host please. Nataka kusikia sasa kupitwa. Ako podium. Mwambie ni co-host. Haraka haraka. Na mtap tap screen please. Niweka hapa nje na leo kuna kabaridi. Kwanza kuna nyesha nyesha. Mtapuru guys, tap tap. Mtandao, how you feeling? Mtandao unajisikiaje mtandao saizi? Imekuhit, right? Uliambiwa kusikia. People told you. Me, I didn't tell you because unajua mimi si watching hizo. Guys, sipendi live cool cool sana. Kwanza hizo za kuimba mimi uboeka natokanga very fast. 3 minutes naondoka. Huwezi nipate hizo live za kuimba. Napenda mahali kuna chaos hivi. Mahali kuna, yani mahali kuna changamka. Kuna changamsha hapo ndio utanipata. So siku watch hizo manini mimi. But watu walikuambia. People told you. Sasa unasikiaje? Wameharibia, yani wameharibia mpaka na hao watu lileta pale majina. Wameanza kutusi mpaka hao kina Babu Owino. Wameanza kuwatusi. Diana anaita sijui Churchill ni malaya. Hamjaona guys, hamjasikia? Ati Churchill ni malaya anatomba kila mtu. Huyu mwingine naye sijui alikatiwa na Babu Owino. Guy, like seriously guys, like seriously imefika hapo. Mpaka unadanganya watu sijui ulikatiwa. Ulishikwa sijui mkundu. Ai! Lakini TikTok jamani. Ulishikwa mkundu lini sasa? Ati Babu Owino akanshika matako sijui nini na wako hapo wanatiana nguvu. Na huyo mwingine na mimi nimekaa na Barack Obama. Yani in your dreams. Na hukupiga picha wewe na Barack Obama. The owner of America amekaa na Barack Obama wakakula food, lakini picha ni kama hajapiga. Yani alisahau kupiga picha. Hello. Udaku mtamu wewe. Guy, mimi speak leo. Abeg. Hebu ambie Malisafi ni co-host, nimemwona live. Kama ako podium. Mwambie namngojea. Naomba munisaidie na 100K. 100, ati 100K. 100. Nimetuma pesa nyingi sana nyumbani. Situmii mtu pesa. Guys, natumanga guys, if nikikuonyesha nini M-Pesa yangu, nikikuonyesha watu na chat nao, imagine mimi natumanga pesa mpaka nasaidia ma neighbors. Imagine neighbors wale I can prove but I don't like. Nasaidia mpaka neighbors mwenye karibu na mamangu hapo, wenye wamekaa hapo around wote. I can show you proof. Yani utashangaa.
Hao ndio watu naanzanga na wao, the neighbors. Ukishasaidia kwenu guys, do not forget that neighbor there. Mwenye nyumba yake huko ushago, I mean, sisemi town, ushago. The next house up. Hiyo tu ni siri nimewaibia. Ameandikia embassy zote mabarua. Imagine the owner of America ameandika embassy zote, ameandika embassy mpaka ya Singapore, ameandika embassy juu ya wapi, kila mahali, mapolisi wote, Wote wameandikiwa. These women are jitahidi tangu amekuwa akifanya content yake guys ya nini? Ya kuleta hiyo ma talent show. Ati saizi tu wanataka sasa kumharibia just because mtu amekwambia you are not my cup of tea. Kwani you want to be cup of tea of everybody? Guys, me I don't know how people reason. Mimi ukuja niambia you are not my cup of tea, I will not even bother. Guys, ama mimi ndio niko aje? Imagine niambie you are not my, is it a must? Yaani nataka kila mtu akwambie yes, mimi nakupenda. Wewe mwenyewe unakaa mwanaume. Utapendwa aje wanaume kwa mwanaume? Mtu kama is not mimi, hata watu wengi hapa siwapendi you, and if you're not my cup of tea, hata siwezi nikakuwatch. Sasa mtu ambie hii pesa yenye mtandao aliokota, muliiba watu wangapi? The owner of America, ulipewa share yako ama kupewa share yako? Share yako, share yako. We were also Zoom mali safi. Guy, mimi sipendi kuzoom live. Thank you Susan. Sipendi kuzoom kabisa. Kama kuna kitu na hate is zooming. Niko na hiyo nini? Inaitwa nini? Niko na hiyo uvivu ya kuzoom. I don't like to open a live and zoom. Kuna waka, mwambie niko host. Endeni kwa mkamwambie co host Pesh. Alafu walikuwa na kikao yao ya bipolar jana kuongelelea Yeko. Guy! They are jealousy of successful women. Let me tell you. You know why? Because they are jobless. Ayeko is a very successful lady. Unaweza ameomba 100, si mtu amtumie 100. Nimetuma pesa yangu yote M-Pesa, I think imebaki na 500. Naweza nikakutumia lakini simu iko ndani. Nimetuma pesa yangu yote nyumbani. Nimebaki na 500 kwa M-Pesa. Ukikaa hapo sana maybe nitakutumia nikimalizia live yangu nikumbushe. Wacha kusumbua watu hivyo. Naomba 100 kupeleke wapi? Utanunua nini na 100? Hao ni wale tu wanadanganya wakitaka kunini. Eh? Wana discuss kina Ayeko, wakiona mtu ako successful huko, mtu amesoma, amepata certificate yake ya nursing, anafanya job yake, wanasikia wivu. Diana anataka tu kuona watu jobless, desperate. This desperate women wenye wako kwa nyumba tu wamekaa tu, wenye hawana maisha, au ndio anataka kumingle na wao. Haezi akamingle na any intelligent lady. Kwanza haezi akamingle with me because I'm intelligent. Yes, me I know I'm intelligent. Guys, wacha niwaambie, mimi hata anything nafanyanga shuleni, I never fail. Imagine I'm not a failure. Hata I think watu wangu wamechukua kwangu. I'm not a failure at all. I don't fail anything. That is me. Nikikuonyesha vitabu zangu, nikikuonyesha resources zangu kenye napatanga, you will be shocked. I am not a failure. And that one I know. Anything I do, anything I start, I don't fail. That is me. So haezi akamingle na any intelligent lady. Anamingle na wa madwanzi wenye hawana maisha, wenye they don't know even the system. Guys, kwa mali safi kuna waka ama? Mwambie na niko host. Ako wapi? Ako podium. Hii udaku itanipita jamani. Ntapieni screen guys. Tapuru mwambie na niko host, niko hapa. Nisikie kenye anasema. You will not take what you will not take. Sitaangusha live yangu, sisikii kuangusha live yangu. You will not take kenye Mungu amepanga kwa nini kwa mtandao. Hata mkimnyang'anya content aje, ita backfire. Let me tell you something. Because nyinyi you just want to you envy, muna envy mtu, mumunyang'anye kenye anafanya, you ndio mfanye nyinyi wenyewe. Let me tell you something. I find it very very bad. Hiyo ni wivu na jealousy. I find it wicked. Upige mtu vita kitu fulani ndio ufanye wewe. Huo unaitwa wivu na witchcraft. Guys, ama inaitwa nini?
For example, nikupige vita, unafanya charity yako ya kupeana food kwa street na najua maybe upeani, maybe unakula hiyo pesa. Imagine nikupige vita ni spread awareness, unaibia Wakenya. Alafu deep down mimi niende nianze kusema napeana diapers. Nitakuwa jealousy guys. I will be, and I will not do that. Otherwise, basi sitaongelelea about your charity ni fake, ni ya kuibia Wakenya, because I want to do the same. Muna ni get guys. Saizi wana call out wanasema mtandao anaibia Wakenya. Guys, ama mjasikia mtandao ni mwizi, ni conman, amekuwa akichangisha pesa akifanya hizi shows. Lakini wao wanataka kufungua, wanataka kuchangisha pia wao wafanye the same same show. Like seriously, hata mjisikii musikie useme ah, I am stupid. Hapa mimi ni dwanzi because hii kitu naongea it makes sense. Si hata nyinyi basi ni wezi. Tapuru guys, tap tap please. Everybody power tap tufike 10K. Ah, tushafika. Tufike 15,000. Na munisubscribe guys, account yangu ya subscription ilipotea. Munisubscribe. We are tired of listening to these jobless, desperate women. We want women with yani women with intelligence. Mwanamke akiongea unasema yes, mwanamke bomba. We need women with careers. Hatutaki hao wazee wazee wenye maisha imewapiga Ulaya hata hawana maisha. Ama guys, they can't even advise you na shit. Hiyo ni kizungu jamani. They can't advise you no shit. Hawatakwambia. Malisafi amekuita na anaongea point. Kwa nini hawezi kunikohost ama ameweka guest? Ananiita. Malisafi na yeye ni mdaku. Si umwambie ni co-host. Ah, ndio huyo. Mimi huwa nangoja mtu ani co-host.
Aya.
Umefika podium?
Walai.
Haya.
Aya. So hebu niambie je, nilikuwa naambia.
Malisafi. Hawa mama kwanza wamesema the owner of America na huyu mwingine kichwa mayai wamesema
Guys, I want to let you know nime co-host space. Haiko kwa platform yangu. So I'm not responsible kwa chenye atasema.
ni changu kenye nasema ya.
Sawa, thank you.
Pesa nakutaka. Big Daddy nao bibi zote unanitaka.
Acha big confuse element.
Haya. Sasa wamesema kichwa mayai na the owner of America.
Eh?
Wamesema mtandao ni conman, anaibia Wakenya akitumia hiyo kitu ya hiyo show yake, hiyo Got Talent. Wamesema after show imeisha, mtandao ameenda akichangisha pesa. Pia mtandao, we need you here pia. Mtandao, utuambie umechanga pesa ngapi? Umesikia hiyo ama hujasikia hiyo?
Sijasikia mtandao alichanga pesa.
Yes, aliingia kwa inbox akapewa pesa na show ilikuwa imeisha. Hiyo ni kitu ya kwanza wamesema. Wakasema yeye ni conman. Unaona?
Eh?
Sasa wakasema wao ndio watafanya hiyo Got Talent next round. Sijui ni season gani watafanya hiyo, na wako na Dankeschön, na wako na sponsors wao. Unaona?
Yeah.
So how comes wanaita mtandao ni anataka kuibia Wakenya na hiyo show yao, show yake, na wao wenyewe they want to do the same same show. Malisafi, that is envy and jealousy.
That is it. That's very jealous, guys.
It's jealousy.
That's very jealous, guys. Kusema kweli, that's it. That's jealousy.
Yeah.
And want to call it out. JB anataka ku okay, JB nini? The owner of America, the owner of Kenya Police Station, the owner of Human Rights Kenya, the owner of what?
The world. The owner of the world.
The owner.
The owner of the world. In short.
Oh, who this, watu wana own mambo mingi. Do you remember Diana Rose JB wana own police station ya Kenya?
Yes.
They own Children Home ya Kenya.
Yes.
They own Human Rights ya Kenya. They own America mzima. So I want to ask you guys. So you want to own talent so tena?
Imagine.
They own, oh, nimesahau they own even Citizen TV.
Citizen TV ya.
Eh.
Malisafi, me I find it so wrong. Wanapiga, unajua kwa nini wanapiga mtandao vita?
Eh.
Because mtandao sijui alikuwa kwa platform gani akasema Chebukati is not my cup of tea. Mali safi, is it a must kuwe cup of tea ya mtu? Si lazima kila mtu akupende ama ati hiyo ndio ameshindwa kutoka na nani mtandao just because amesema she is not my cup of tea. Period. Hata hajamtusi. Hiyo iko na shida gani guys? Iko na shida gani hiyo word?
So okay, this thing ilikuwa real ama?
Real aje? Yes, it is real. Kwani ni ndoto?
So wamesema audio next time wata host hiyo nini?
Wewe ulikuwa wapi ama ulikuwa huko nini? Wamesema
Aha.
next show talent wata host na wataita watu. Sasa wana manipulation tactics. They will use disabled people because nani? Because mtandao hapendi watu disabled. Hebu look hiyo kitu wanacheza, yani very bad.
Mtandao alisema wapi hapendi watu disable.
Because sijui aku host watu wenye wako ati able different, wataita watu kwanza. Nikasema alafu atafute majaji, na mimi nikasema badala hata kutafuta watu disabled, si lazima ukuwe umevunjika mguu ndo ukuwe disabled, hata kukuwa kiwete wa akili unakuanga
Hata mimi kadoti yangu hata mimi niko na kadot, I'm disabled.
hiyo basi hiyo ni disability. Hata kukuwa
So disability hata kadoti yangu, mimi niko na kadot.
disability sio kuwa ati miguu imevunjika, hata kukosa akili hiyo ni disability. Bipolar hizo zote ni disability. So even hata wanaweza kuhold hiyo show yote na wao wenyewe wakuwe majudges because they fit together, right? Nani anapigia mali safi guys, tapuru please. Tap tap. Jaji Cinderella ukimaliza uende ukaripotie the owner of America, nipeleke police station. Mkufi Jaji Cinderella. Na sio uko hapa na
Sasa muone life goal yangu, mcharazo leo.
guys tapuru.
Aha. Kwani uliani?
Umepigiwa ama ni nini?
Ni wewe ndio ulipigiwa, wewe ndio uko na shida, sio mimi.
Ah, mimi sijapigiwa na mtu. Iye?
Hapana, wewe ndio umepigiwa.
Ah, bisi ilikuwa imetoka kwako. Mimi niko sawa guys, ama? Anyway,
Aha.
wacha nikwambie kitu kimoja. Ile siku hii vurugu ya nini? These people are very toxic. Ati na hang na niko na wifi.
Wacha nikae chini, nimetoka kusimama.
Guys, na hang. Ile nani mali safi. Unakumbuka ile siku kulikuwa na hii vita ya sijui no Chebukati no show.
Eh.
Unakumbuka hiyo siku?
Ya, eh.
Sasa walisema kwanza Kapunye nini the owner of America walikusanyika ndio yao watu ni toxic, wakatishia mtandao wakamwambia tutatafuta mpaka mama yako tumpigie simu tuende mpaka kwenu. I'm like Jesus Christ.
So walikuwa wana manipulate nini?
Imagine walimanipulate.
Eh.
Na I'm very sure ndio maana hata mtandao aliogopa akaweka huyu mbaba akafanya kuhost huyu mbaba because alijua maybe unajua watu wengine wanaogopa wakisikia naenda nyumbani kwenu, sijui nikafanya na I will call your mother venye the owner of America anasemanga, alipigia pia mamake Samiri venye anapigiaga mama wa watu akishindwa na ama akiona elfani ako anaingilia familia ya kwako, so mtandao akaogopa, unaona,
Eh. Eh. Eh.
akaweka huyu mbaba Chebu akawekwa pale.
Eh.
Sasa leo ndio akaambiwa she sijui alikuwa platform ya sijui ya nani, akaambiwa sijui she's not sijui my cup of tea. Huyo ni mtandao alikuwa anazunguka akisema sema hivyo, si ndio? Sasa wakafungua live
So mtandao alisema the owner of America,
si the owner of America, huyu mbaba mwingine.
oh, huyu kimbaba huyu kipara Chebukati.
Na wacha nikwambie, alafu sasa mtandao hii kula ujeuri wako mtandao. Imagine Malisafi wakasema sijui nani aliandika huko, akaandikia the owner of America, wewe uko na wivu kwa sababu huyu mbaba mwenzako alikaa na watu famous. Wacha the owner of America kasirike.
Ah.
Ni mimi nimekaa na Obama on the same seat. Nilikuwa tena kula food na Barack Obama,
So the owner of America amesaka na Obama.
lakini picha ndio hakupiga.
Hawakusahau.
Picha alisahau, lakini udaku. Nyinyi hamkusikia, mimi nimesikia, nilikuwa kwa wakizumiwa. Mimi as long as unazumiwa nitaona. Owner of America akasema alikaa na Obama.
Ah.
Sasa huyu mwingine akasema, wakasema Owner of America akasema Churchill ni malaya. Mtandao unasikia venye umeleta watu wako umeharibu. Alafu mwingine akasema alishikwa mkundu, alishikwa matako. This mali safi, these are the utapatana na recordings. Mimi siongezi maneno. Guys, na nadanganya. Alishikwa matako na Babu Owino.
Hapo is a serious, hiyo ni serious space.
Wameanza kuharibia mpaka hata majudges majina. I find it so Aye, iko kwa recordings.
Walisema hivi.
Guys, nimedanganya, nimeongeza chumvi. Asijaongeza hata sukari hata anything. Mali safi utaambiwa kwa comments kama mimi nadanganya. Mmoja huyo mbaba akasema nilishuka na Matako B Club na Babu Owino. Mtandao umesikia hizo vitu? That is so wrong. Yes. Na owner of America akasema Churchill naye ni malaya, anatomba kila mtu. Mtandao uliambiwa hukusikia, kula ujeuri wako sasa.
Mtandao wako hapo kwako.
Anakuanga hapa, akusangi live yangu, anakuanga hapa na sudo ama anakuja na
Sasa hebu mtafute mtandao.
mtandao kuja hapa. Akosi hapa na masudo. Imagine nimefika hapo juu tu umeambiwa you're not my cup of tea. Kwani lazima kuwe cup of tea of everybody? Ai, hapa TikTok
Au kama mtandao hii leta shida mtandao akamwambia you are not my cup of tea.
that is the only problem. Imagine Malisafi, nothing else. Imagine mpaka majaji wakaanza kutukanwa, wale majaji alihost hapa wameanza kutukanwa, sijui ni malaya, sijui wengine walishika matako, sijui wapi, wote ni useless, sijui nini.
Kumbe ilikuwa
Hey! Nakwambia wamama si wako bita. We? Ile wivu wako nayo, na nimejua ni wivu because wanasema hata sisi pia tuko na sponsors, they will give us money, we host the same same show. Malisafi, huo si ni wivu?
ni wivu.
Haki ni wivu jamani, na envy. Jealousy plus envy.
So they want to host nini?
They want to do the same content yenye mtandao anafanya.
Talent show.
So now they are fighting mtandao wamwangushe ndio asihost, asifanye hiyo talent show, sawa wafanye wao. Alafu wanaita mtandao ni mwizi na wao wenyewe juu mtandao sasa, unajua mtandao kuna sponsors. Hiyo show maybe ma sponsor utakupatia do ndio uhost. So wao wanasema sisi tutatumia watu wetu pia watupatie pesa. Lakini wanatumia the word disabled. They will use our watu able different. That is manipulation tactics, which I call it.
So wanajaribu kumanipulate watu ndio nini?
Yes, manipulation tactics.
Tactic. So wamesema mtandao alipata pesa.
Wamesema mtandao alipata pesa nyingi, akupeana zote, aliiba pesa, yeye ni conman. Hiyo sio maneno yangu, ni ya the owner of America.
Ati mtandao alifanya nini?
Mtandao alikon watu, alikusanya pesa nyingi, zingine akaficha, hata after show is still in kwa inbox za watu akiomba pesa, na the owner of America kuna mpaka evidence. Lakini huwa haitolewi. Yeye evidence zake huwa hatoangi. Anakuanga tu nazo lakini hatoangi.
Mtandao aweza kula pesa ya mtu kweli? Hebu acha nimuulize.
Hebu muulize umuite. Tapuru guys, napenda venye mna tap tufike 20,000. Hataki double standards hapa guys.
Mtandao najua ako hapa atapokea simu.
Ako hapa na sudo ama tuna hiyo lazima ako hapa.
Umejua mimi kwa nini sitaki kuchangia? Because si kusikia wakisema, unaelewa?
Hi Raf,
Mtandao. Mtandao.
Ndicho ni aje buda.
We, kumeumana kwa life yangu. Ulikula pesa?
Ah, buda niko job tu. Wewe hebu unapiga simu kwa live ama?
Hebu kwanza nitakupigia baadaye basi.
Aka safi safi.
Ako job.
Mja sio poa kuweka mtu live maybe hataki, unaelewa?
Na ako kazi, I think ako job.
Ako job.
Mpaka the owner of America, imagine alijoin live 1 minute akasema nimeingia job, wacha ni pause. After 2 minutes akasema nimetoka job. Yaani akasahau. These are jobless people, hawana kazi.
So unataka kusema the owner of America ni jobless pia?
Guy, anakaga ile mashine hospitali inalia tu tu tu.
Wait, the owner of America anawekaga ile mashine gani?
Ile huko ICU inafanya tu tu, alafu anachukua paper bag inafanya waya waya, anajifanya how many tablets, ati nipatie dawa ngapi? Guy, sema the struggle is real jamaa.
Wewe ni nani? Lakini nyinyi. Lakini
Malisafi uchangii, unataka mimi nichambe peke yangu? Uchangii leo, leo nakuona leo nani?
Sichangi kwa nini? Kwa sikuwa hapo wakichambana ni mtandao.
Leo naniachilia peke yangu.
Ah, si kwa so umoja mimi sijui kama anawekaga ile masinya tu, anaweka ile alarm.
Guy, ningekuwa na hiyo simu ningekuonyesha. Anaendanga YouTube anafanya 2 2 2 2, alafu anafanya karatasi waya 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 waya, alafu nasikia yes how many like okay I'm giving you Panadol ama sijui anasema dawa gani anajifanya. So watu wanaamini kabisa kwa kazini, yani she's struggling, yani nakwambia hiyo ni bipolar.
Na anasa kweli nikuulize, na ana survive aje basi kama anafanyi kazi? Si amekaa huko for long sana.
Anafanya kazi lakini hizi za kuosha choo, mini job. Hizi kazi tu unaenda tu unapiga masaa 2 unaenda nyumbani. Mali safi ni kazi gani yenye unaweza kukua hapo? Mali safi hata mi nikiwa live, let me tell you something, nikiwa job huwezi kwanza uko hospitali hata fala. Mali safi ukiwa uko hospitali nase saia hizo simu hazikubaliki ujoin uanze kuongea. Mali safi ndio unahudumia wagonjwa where hata zile hospitali za ushago it's not allowed. Sembuse huku first world country. Ati guys, nurses wako hapa. Imagine uko kwa hizo machines tu tu wagonjwa wamelala hapo, alafu niko live, hello, I'm coming, ama unachamba watu alafu una mute. Where mali safi? Unless una ni jaba nawe, unless tu unaosha choo huko ndio unaendanga unajificha, unajua chooni uonekani, unabomoa unatoa nini, it's not allowed.
So ni jaba.
Si manurses wako hapa kwangu wananiambia it's not allowed.
So, unasema the owner of America anaweka ile mashine anafanya tu, anaenda kwa YouTube. Aki watu si wataobadua hii.
Nini, fake it till you make it. Na ndio maana nakuanga so jealousy na hawa nurses wengine, watu wenye wamesoma wako na makaria, au hawezi hata kuwa face, anatakanga kuargue na madwansi. Yeye anakanga tu mali watu wenye hawana career. Hebu niambia watu wamekaa nao, they are all jobless, they have no even careers, hawana chochote, wako tu hapo. Hao ndio atakalisha nao pale wa argue, juu wale anaweza kuambia
Na nikuulize Uche Bugatti, yeye hawezi kaa peke yake, lazima aunganishe na watu.
si lazima back up. Wewe unataka nichambwe leo? Si lazima back up. Analishwa na serikali, Magda alishasema. Mali safi, all in all, the big issue hapa ni hiyo ya mtandao. Umesikia? Hizo zingine the big issue ni hiyo ya mtandao, kumpiga vita ndio wachukue content yake wafanye wao wenyewe ndio waanze mchango. It's just a way of mboka.
So but mtandao sidhani kaweza kula pesa za watu. Me I'm not sure. Hapo naye nimekata kidogo.
Mali safi, ngoja kidogo, kuna pesa ingine pia, sitetei mtandao sana, but kuna siku mtandao aliokota pesa akasema kuna show inaenda Nairobi, alikuwa naauka. Waliokota pesa, wakokota pesa, wakokota pesa, na hiyo show wakacancel.
Ah, hiyo naye nilijua ya Uganda alikula. Hiyo naye nilikuwa na hiyo
Na hiyo show wali cancel. Hiyo ndio kitu najua, hiyo pesa iliibiwa. I can tell you 100% because wali cancel hiyo show na people were surprised.
na hiyo pesa ilitachangwa. Hiyo pesa ya Kisumu, si ndio?
Mimi nilikuanga hapo kwanza na Sudo hiyo siku wakichanga. Nalipia. Hello. Don't, I'm live. I am
Anataka kuambia chumvi imeisha.
ni bwanangu. Utaandikwa hapa mpaka ushangae. Hapo unaandikwa.
Mbona unamkanya mapema?
Don't even imagine.
Change ngoja tu aongee.
Hey, hey.
Eh?
Utaandikwa mpaka ushangae.
Haya, haya pesa
So mali safi, ngoja nikwambie, hiyo show walisema hivi, lipia watu 10, mtu anakuja analipia watu 10, lipia watu 20, lipia watu 5, hivyo wakokota wakokota wakokota. Au akasema sijui watu wamelipa sijui watu 300, sijui the show can host only sijui maximum sijui ya watu wangapi, so watu wakalipiwa wengi. Alafu wakakaa kaa kaa, au kakasema naenda Nairobi kidogo kidogo, au kakasema nimecancel hiyo show, siendi Nairobi tena, unaona, na show ikaishi hapo hapo.
na hiyo pesa iliregeshwa.
Haki ya Mungu kurejeshwa, niliona watu wanasema na sasa ni vipi? Alisema hiyo show anaipostpone. Hiyo ndio aliambia watu.
Ah.
So hiyo ndio pesa mimi sijuangi mahali ilienda, na mtandao anaweza kueleza.
Hao ndio alikuja nao Kenya akahaya nayo V8.
Mimi sijui kama Kenya yenyewe alienda, sijui siku.
Alikuwa hapa Kenya akahaya V8, alikuwa anasumbuka nayo.
Na si sorry. Na si ndio hiyo. Kama alia, but mtandao atakuja kuexplain, maybe atajoin live yako akitoka.
Oh, najua atakuja, mtandao atakuja. Kama amesema mtandao aliiba pesa, guys, mimi still I don't have evidence to prove that mtandao ameiba pesa.
I don't think so.
So, yeah.
Yes. Lakini ile pesa yenye ilichangwa ya show ya nini Nairobi, hiyo ndio pesa yenye sijui because ilifanya fanya hivyo, hiyo sijui.
Lakini mbona unapigania mtandao? Hana mambo. Mbona unapigana na mtandao?
But hii yenye nani mtandao aliokota okota ya kupea au manini, sidhani kama aliiba, but wamemuita mwizi, yeye ni conman na ana nini ma sponsors wake akiwaibia, but wao wanataka same same show wachangiwe.
Mtandao ananiambia we nini we discuss kama atakuja jioni.
Atakuja mtandao ana shida.
Ameniambia atakuja kuexplain yeye hakuna pesa ya mtu amekula.
Mtandao atakuja. Pesa za uka. Kuna mtu amesema pesa za ukazilisha kwa Cindy. After hapo ndio maana aukalirusha sijui universe ngapi kwa Cindy. Mnakumbukanga?
Yeah, ile sio wakati alirogwa.
Walisema ni kurogwa, nasikia ni hiyo pesa. Siko sure but hiyo pesa ili yes.
Oh, alitumia kwa Cindy.
After imechangwa.
Ah.
Yeah, so Malisafi iko hivyo. Wametukana mtandao sana, wakampiga vita na content yao, na nilisemanga ilikuwa wivu na ilikuwa jealousy ndio hiyo na envy. Malisafi, mimi siwezi for example, unajua pia Chebu alitaka kufanya mchango ya nini?
Ah.
Ya kupatia na diapers. Unajua hivyo?
Mbona TikTok ananiambia ni kuremove?
Nimefanya nini sasa?
Kuna kitu umeongea in English.
Hapana, mimi naongea Kiswahili. I cancel. Guys, tapuru na muweke emoji za love.
Aha,
Tap tap everybody. Mali safi, hii kitu inaitwa wivu, wivu na envy. Kuna siku juzi juzi Chebukati alikuwa anataka kuanza kupeana diapers. Unaona?
Aha.
Nika call out nikasema, yani umeshinda the all year ukipiga mtu vita mwenye alikuwa although pia hiyo ilikuwa tu
Wait, Chebukati alikuwa anataka kupeana nini?
juzi alikuwa ashaanza kupeana diapers akichangishwa chini ya maji.
Pad. Aha.
Nika call ya maji, Mali safi, nikasema how comes una call out mtu mwizi alafu you just want to do the same same things?
Oh, alikuwa anachangisha. Aha.
For me I find it envy and jealousy.
Yeah. Hapo naye uliongea ukweli, eh?
Lakini nikiongea hivi watu wanani hivi nini nini nini. Mali safi, mimi sitakwambia charity yako ni ya wizi alafu nikuje nianze kupeana diapers. I'll be fake, nitakuwa na ku envy. I want to do exactly what you used to do. Unaona? And this is the same same thing yenye wanapiga mtandao nini vita. Wanamwambia anaibia ma sponsors wake, but wao wanasema we have sponsors watatupatia pesa to hold the same same show. So hiyo ni nini?
Ni mbaya.
Ni mbaya na ni wivu. Kwa sababu hawana content, content yao ni matusi ya wazazi na watoto. Hawana content bali safi. Content zao ni nini? Hata afadhali mimi naweza kusimama ni dance. Afadhali mimi naweza kufanya anything else. Wao content yao ni wafungue, waangalie nani ameiba, nani ameshuta, nani amefanya nini TikTok, nani sijui, na wapigie polisi, waende kwa lawyer, waangalie wataandika barua wapi, waangalie wataua nani. Hiyo content yao. Guys, sina internet. Nikawa nimepewa warning. Guys, hebu nitapieni jamani, ama ni nguo yangu? Tapuru tapuru. Lakini udaku ni mtamu we. Tena mimi siogopangi mtu by the way. Biju naongea si guys, mimi naongea ukweli. Hakuna mtu nimeongeza chumvi. Ameondolewa, amepewa ametolewa kabisa. Ama live yake imeend. Guys, na nyinyi sim tap tap na hata hapo mcheze na nini live goal. Na musa nini? Diana ameripoti, hawawezi kuripoti, lakini wanaripotingi mali safi. Na munini heart miss hapo guys, pia mimi nitaripoti. Mtume heart miss ni one coin na musubscribe. If you want to subscribe you can subscribe. Account yangu za subscription ilienda. Mimi sijadropiwa na mtu. Tapuru guys please, heart me the host. Juu pia nitapewa warning. Na mweke emoji za love. Hai, hatutaki hizo double standards hapa kwa TikTok. We will call you out. Me I don't care. Guys, hata mkuwe watu 90, I think unajua amepewa warning ni shati yangu I think. Hata mkuwe watu 50 kwa platform, me I will call you out as Pesh. Tena me alone, as long as mnataka kuibia Wakenya. You want to start michango. That is your mali safi ni huyo. Shida ni nini?
Sijui wananiambia wacha nimekuregesha, wacha nione kama wata nini. I don't know why kwako haina hiyo nini uone.
Mimi sina, maybe ni lakini si nimevaa nguo.
Au wameanza kunireport.
Sidhani. Tapuru guys, emoji za love, heart me the host ya tapuru tapuru.
So ule alianza story ya diapers tena.
Yes. Unajua Malisafi alianza kuplay victim card. Unajua alikuja akanitukania watoto wangu, akanitukania watoto vitu kama hizo. So venye nili hit back akakuja kuplay victim card, sijui ataanza kupatia sijui nani sijui diapers vitu kama hizo. Aanze kuchangisha. Nikakuja nikasema hii kitu ni the same same yenye tulipiga vita mwingine akifanya, mkimsema ni mwizi. So how comes you want to do the same same things? Mimi nika call out Malisafi, me I will call out anybody. Yani huwa siogopangi. Mimi ni one woman army Malisafi.
Aha.
Mimi siogopangi anybody kwa hii TikTok. I will call if hata as long as unafanya kitu wrong. Jamani kunanyesha. I beg na sisikii kuingia ndani.
Aha.
Sasa ndio hapo akajua si hapo akakuja akaanikwa na Okari. Okari alikuwa amemtumia pesa ya diapers.
Oh, Kari aliwanika.
Yes, aliwatumia pesa ya diapers.
Hiyo wakati alikuwa anataka kunyongesha Okari.
Yes, lakini sasa alimtumia pesa ya diapers.
Aha.
Kwa hiyo charity sasa, hata wachana hiyo ya kunyonga hapo kwa charity sasa.
Aha.
Na kwa hiyo charity alikuwa anataka kuanzisha. Yani guys, kama is so bad kukuwa na wivu, kuenvy mtu ndio ufanye the same same things.
Yeah.
Mimi nikikupiga vita unafanya charity yako ya fake, I will not open my life hapa niseme nichangie nipatiane diapers. Na kuna mtu umempiga vita kusema anaiba. Kwa nini wewe tusikwambie pia wewe unaiba? Na hakuna accountability, hakuna double standard. I will call out with my voice, with my voice. I have a voice.
Kumbe hebu nikuulize, walikosana na Okari.
Ai, walikosana kitambo. Unajua kwanza Okari alimpatianga 50,000 Kenya shillings.
Oh, eh.
Ile yenye alitoa kwa Rachel Otuoma. Na Okari alisikia vibaya kwa sababu hakuambia Rachel Otuoma mimi nimechangiwa.
Aha.
Alienda akaitwa kama ni yeye peke yake. Unaona? Ndio shida ilitokea hapo.
Oh, eh, eh.
Yeye alichangiwa chini ya maji. Okari naye anapenda sifa, alitaka Rachel aseme, "Oh, pesa imetumwa from Okari." Chebu akasema ni yake peke yake.
Anaye nani pes Okari naye na sifa sijaisikia. Okari ameweza kuwa na sifa kushinda wengine. Okari sijaisikia hapo, naye useme uongo sifa ya
Lakini sasa hakutajwa.
wait, hawakutaja lakini kusema Okari amependa sifa sijaimuona mimi naye sijaisema.
Hiyo Kari, sio Karo, sio Karo.
Okari ndio nasema Okari sijaimuona akitafuta sifa sio.
Sijui apendi ama apendi, sijui mali safi hao watu.
Mimi mtu amependa sifa ni Okaro. Lakini Okari sijawahi kusikia.
Watu wengi wanapenda sifa.
Okaro ndiye amependa sifa. Okaro.
Anyway,
Lakini Okari sijawahi sikia.
haya ni sawa.
No.
Sasa vita ilianza hapo. Unaona? Juu hiyo pesa ilitolewa na yeye akatajwa ni kama ni yeye ameitoa peke yake. Unaona?
Aha. Mm.
So I think sijui kama alikasirika ama mimi wakaanzania hapo sijui nini, ndio saa Okari akuja kumuexpose. Hata Okari alinitumia hizo message zote by the way kwa inbox. Alinitumia kwa WhatsApp.
Oh, so Okari alimtumia pesa na alafu akaenda aseme ni yake.
Yes, alinitumia kila kitu mali safi, hata nishaileta hapa nikaoneshana, sitaki kurudia tena.
Aha.
Yes, Okari ndiye alinitumia. Hata akanitumia akimuomba pesa ya kutibisha ndugu yake mgonjwa. Unajua jana walikuwa wanacheka juu ndugu yako sijui sister yako ako na cancer. Unajua jana walikuwa wanakucheka.
Walikuwa wananicheka. Sawa tu, haina shida.
Yes, it's so bad. Very evil women.
Mimi siwezi.
Yani
Wacha nikwambie pesa. Kama ni kitu sitawahi kuja hapa kusema ni uongo. Waende Bosongo Hospital, sister yako ako hapo, ameadmitiwa hapo Bosongo Hospital, Kisii. Waende hapo.
ati wanataka so anataka mchango, anataka mchango na hata hawajui kama amekuwa hapo for 8 months na hujaomba mchango.
Imagine mimi sijaiomba mchango guys. So mimi nikisema kitu haki ya muda na Rose ni nini mbaya naye?
Ana kuripoti.
Anasema nini mbaya naye? Mbona wai ongea ni sababu muomba pesa.
Mali safi wale wako hivyo, hata kama umekuja kuomba hapa, yeye ndiye anakutolea. Hata hawataki hata watu wachange. Wakiona hata mtu anachangiwa wameshakasirika. Hata uliona Sharon, wameona Sharon amehama, wamekasirika, yani wako disturbed. Hata kuhama kwa Sharon, mtoto wako Kenya, hata simu muache na amani. Nyinyi mko huku Ulaya, simpambane na maisha yenu.
Sharon Sara ni nani? Sharon Sara ni nani?
Si Sharon yule wenye walichanga na pesa wakakula. Yule msichana mwenye alikasirika akawa expose.
Ah.
Si amehamishwa.
Guys, akina Rodio YouTube please. Mimi nasikia story, wacheni kuniandikia hizo. Si mimi niko hapa nasikia story. Mimi nikisikia story mimi naweza kama mimi naenda kwa mimi naenda paka kwa nini?
Ni lini hiyo wanakuandikia?
Kwa step kwa kasini yangu nasengenya mamangu. So what about nyinyi? Mimi nikienda home. Mimi nikienda home naenda kwa step mama yangu nasengenya mamangu. Kwani nyinyi waweza niambia hii? Nyinyi waweza niambia? Nina nikienda home naenda kwa step mama yangu nasengenya kama mamangu. Sasa nikisengenya dada Rose na pesa shida iko wapi?
Wanatishia mali safi.
Wewe mnikome eh?
Mbona mimi wananitishi? Mbona mimi wananitishi? Basi waandike barua na wako na mpaka address zangu. So nilete hey.
Wamekuja kuniandikia hapa. Mimi nikienda guys, I want to tell mimi nikienda home naenda hata kwa step mamangu. Nasengenya mamangu. Naenda hata kwa nyanyangu nasengenya mamangu. Kama mamangu naweza sengenya. Eh?
Mali safi, me I'm not a coward for speaking the truth.
Eh?
Mali safi, me I'm not a coward for speaking the truth. I'm never.
Eh.
Hata unitishiaje, hata uniambia unakuja kuniua, I will yani mimi ni yule mwenye utanishikia bunduki uniambie unakuua, I will still tell you the truth. That is me. I don't fear saying the truth.
Eh.
Yes.
Mimi hata si to threat. Sasa wanakuthreaten hapo ndio uogope, na hata si wewe mwenye unaongea. Sharon ni mwenye walimchangia mali safi. Wako hapa accountability, transparency, accountability. Walichangia Sharon, wakapiga hesabu, hesabu ikawachanga. Hesabu ika confuse mpaka huyo the owner of America. And alikuwa anaokota pesa na akiwa na Abigail. Na hawakumpatia the balance. Balance zilienda wapi? Hawakumpatia. Sharon akakasirika.
Wait.
I don't want to. Kwani mali safi hujui story na wewe?
Walichangia mtu anaitwa Sharon.
Ah. Hujui story na wewe ni team master.
So to demand hiyo pesa hakupeana 600K. Mtu ananiambia 600K.
Yes, mpaka Sharon akasema no, ilikuwa 500. Huyo ameongeza 100, ilikuwa 500. Akasema it's enough, amechoka kutumiwa. They were using this lady kutapeli. Watu wakachanga, they were using her name na yeye akachoka kabisa jina yake kutumika. Juu imagine mali safi unachangiwa na hata hakupewa any bob. Ilitumwa kwa mtu mwingine. So yeye hata hakuona pesa. Unaona, her name is being used but she's not even receiving any cent, which I find it wrong. You cannot use someone's name na hata hakuna pesa inaingia kwa M-Pesa yake. Alafu anaanza kumuita mwizi. Mwizi ni mwenye mlimpatia pesa. Like seriously, you can't even use your own brains hapo. Hata useme, hata mtu awaambie, do you know something? Unajua kama kulikuwa na any intelligent person angewaambia, do you know something? By the way, mwizi si Sharon. Mwizi ni mwenye mlipatia pesa because Sharon never received any coin. Period. Period. But madwanzi tu zero brains wamekaa tu hapo. Wakaambiwa wewe ni fala, wanacheka. You need to use brains to reason. Mi napenda watu wajanja wenye wanaangalia mbele, wanajua. Hamkupatia Sharon pesa yoyote, so how comes mnamuita mwizi? Doesn't make
So hii pesa walichanga and they did give this lady.
They didn't give. Sijui wanalipa the owner of America anachukua nurse, unajua anakuanga anajua manasi wote wa Kenya, anajua manasi wote wa Nairobi, anajua madaktari wote majina, nani anafanya upasuaji, nani anatoa mimba, yani anajua kila mtu, the owner of the world, si unamjua?
Hiyo pesa ilienda wapi?
Akapiga simu halo, akapiga best yake nurse, sijui kuna mtoto, sijui Sharon, sijui mimba inatoka, sijui fanya nini, lakini hebu ngoja kidogo nikunywe maji guy.
Kunywa maji, kunywa maji usifendi.
Aki mimi naongeanga fast mimi naona
Hauna maji, mwambie bebaka kuletee maji.
Malisa. Nikimwambia hivyo Karina atakuja hapa. Karina hajui kama niko hapa nje.
Aha, yeah. Guys, kumbe pia walikula 500K.
Hospital clean. I don't. Guy, Malisafi uko wapi wewe? Na tulicall magazeti wali call out hii kitu. Magazeti kwanza ndio wali call out. Mimi hata singejua kama nini. Walipiga hesabu ya everything wakawashika red handed. Red handed ya pesa kuibiwa.
Hiyo naye hiyo ya pesa sijaisikia. Kumbe ilikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Mpaka the owner of America akabaki hivi. Mpaka the owner of America alifanya hesabu akashtuka akasema hiyo balance ajui mahali ilienda. Yaani akijaribu ku clear her name lakini hesabu ikamjia.
Ndio maana the owner on America apendangi magazeti.
Si ndio hapo because wali call out. Unajua wale wanaangalianga, wale wana macho ya darubini wanaona.
Right.
Wale wanaoneanga vitu 18. Si hata wali call out mtandao wakamwambia kitakuja kukuramba. Kuweka huyu mtu hapa toxic. Saizi hebu ona. Na si kinakuja ku happen. Ama ni uongo mali safi? Wao ndio wali Yes, wali call out kwanza watu wakasema nyinyi ni chuki, sijui nini.
Yeah, ilibamba.
Saizi wamekuja kutukana mpaka majaji kina Babu Owino wametukanwa mbele mbele, Churchill wametukanwa hapo hapo, mtandao akatukanwa hapo hapo. The same person mwenye wali host ndio walimquestion na saizi kime happen. Yes. Hiyo ya Sharon wali call out hapo.
But aya pace too much of something pia is dangerous. Chai mingi pia ni dangerous.
Nitume nini?
Wacha nasema chai mingi pia ni dangerous. Wacha nicheze mboka.
Aya, wewe cheza mboka, wacha mimi niendelee.
Aya, wewe endelea.
Tafuta pesa ya hospitali ndugu yako.
Sasa yeah. Guys, hebu municheza mboka. Sijui nicheze na nani?
Kwani unasinzia?
Eh?
Kwani unasinzia?
Nachezea wapi? Ni kuchoka.
Aya, sawa.
Aya guys, au wewe unacheza mboka?
Tucheze, kwani ni kesho? Wacha nani akuja record.
Guys, hebu tucheze. Nani? Atakuja kurekod aseme oh, pesa nacheza mboka. Guys, wenye mkuja hapa juu ya chai mweza enda tu.
Alikuja wako very petty mpaka sasa hizi Chebukati nani wako hapa, imagine wanachukua mpaka screenshot Chebukati na nani Judge Cinderella. Imagine mpaka hata nikicheza hivi wanachukua Kenya nimepata hapo wanachukua. Mimi sikulangi coins.
Ah.
Mimi sikulangi coins. Mimi naweza nikuandika hapa hivi unioshe hata nyumba.
Ala.
Guys, times 2.
Envy yenu. Envy yenu na jealousy yenu mpeleke mbali.
Times 2, guys.
TikTok ni ya kila mtu. TikTok ni ya kila mtu. Guys, times 2.
TikTok ni ya kila mtu. Guys, the first gift times 2.
TikTok ni ya kila mtu. Ai? Hamtakuja kupanga watu hapa TikTok. TikTok tutakaa hapa tena tutabambana hapa kwa hapa. Ah, toki mtu hapa. Wanuma nami ende wapi na TikTok venye ni tamu. Kazi yenyewe mimi niacha.
Times 2, guys.
Times 2. Tucheze hii moja mali safi tuendelee, niendelee na udaku, wewe uende utafute nani ucheze naye mwiti.
Oh, sawa. Akina Mwiti. Guys, let's go, let's go, let's go. Magos, thank you so much, guys. Where is Umoja siku hizi inaitwa State House Family.
Guys, tap, tap, tap.
Where is the State House Family?
Lakini jana mboka yako imeivana mali safi.
Hi.
Jana mboka yako imeivana nimeona. Jana mboka imeivana jana.
Jana kina Mangos walini spoil wa.
Jana mboka yako imeivana vizuri sana. Mpaka ulichambwa jana juu ya hiyo mboka.
Nilichambwa.
Aye! Na the owner of America
Na alisema aje?
alisema ulileta hiyo chai ndio ucheze mboka, ndio sijui watu wakuchangie juu umetumia jina yake, vitu kama hizo.
Guy, mimi siwezi. Eight roses, guys. Mimi siwezi tumia jina ya DIANA ROSE ndio nipate mboka. Mimi ni almost guys, time through times 8, guys.
Hapo sasa.
As time 8. Kila mtu atume rose. Everyone to send roses.
Tumeni roses guys, tumeni roses, 8 roses guys, 8 roses.
Take roses. Kila mtu rose, kila mtu rose. Thank you, Loleta. Kila mtu rose. Hata jana siku mention jina yake.
Tumeni kila mtu moja moja, mko wengi sana hapa.
Kila mtu rose, kila mtu rose. Jana nilimention jina yake after game. Kila mtu rose, guys. Nilimention jina yake after game.
TikTok is for everybody. Kwanza mimi hata nime resign kazi kabisa nikae hapa TikTok.
Kila mtu rose, guys. One person.
Mimi huwezi nitoa TikTok.
Two person umeresign.
Ai, nime resign kazi kila kitu sasa.
Two person rose. Hebu munitumie lion waone wivu watakuwacharaza mtamenitumia lion.
Guys, tumeni roses na nyinyi guys. Tumeni roses faster faster. Eti siku hizi anaitwaje hiyo mang'aa? The owner of America.
I know the owner of America. The owner of
Tumeni roses guys. Everybody one rose, one rose, one rose. Thank you Africa Fufu. One faster faster basi. Ndio hata inaisha. Tena kunanyesha jamani.
Guys, time 3, guys, time 3. Take advantage of speed. Umefungua size 3 kweli?
Hata hawajafungua wanangoja tu chai. Wasikize tu.
Guys, time 3 mimi wamefungua. Time 3.
Jaji Cinderella ako hapa anachukua screenshot aende akaripoti kwa the owner of America ndio aniletee barua.
Just Cinderella.
Yes, anakuanga hapa yani tena yeye ni mkufi. Mtu mwenye amefake kifo yake Mnigeria amemwambia kufa ndio uchangiwe.
No. Hiyo wakati kwa date Nigeria. Lady Bear, thank you so much. Guys, time 3, guys.
Nigeria alimwambia akufe ndio achangiwe. Huku kwani huku huo namuona yule dem akafake kifo yake, imagine watu wakamchangia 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 mpaka sanduku ikanunuliwa ndio
Guys, time 3. Alafu sanduku ilizikwa nani?
mazishi kikaribia ndio alifufuka.
Alafu guys, time 3, time 3, guys, time 3.
Guys, times 3. We, ai nao kuna baridi, mtaingia ndani. Times 3.
Toka kwa baridi mazee, utasikia utasikwa na nini?
Ni summer, ni summer lakini summer sijui iko aje. Ni summer, summer imeanza.
Ah.
Sasa hizi watu wanaenda uchi.
Oh.
Yeah, it's summer time. Today is I think it's 2nd June, right? Summer imeanza already. Inaanzanga June, June, July, August. But kuna baridi.
Guys, muda nitumie lion.
Hakuna mboka leo. Guys, si hata mtu atume nini?
Ala, chocolate amekuja kunigive chocolate ya Lady Jacqueline. Chocolate. Kumbe huko nilikuwa nafikiri utatumia Lady Jacqueline lion ile siku. Kumbe kilo. I don't know mbona naumwa na kichwa pesh.
Unaumwa na kichwa, kunywa Panadol, meza Panadol alafu pumzike. Pia udaku nyingi si healthy.
Yeah. Aya, nimepiga kelele sana hii last week. Ilikuwa chai after. Ilikuwa chai after chai, chai after chai.
Sasa imagine the owner of America from Monday to Sunday venye anasikianga hiyo kichwa.
I think. Ala, Ramamuli saa hii ana gift.
Rafmuli, huyo ni Rafmuli amekupatia money.
Sabuni ametumia money gun, maajabu. Ndio maana kuna mawingu huko kwenu nataka kunyoa.
Rafmuli umeacha sister yako hapa. Rafmuli leo na gift. Na venye kwanza alichamba juzi.
Ala, TikTok sasa hivi wameweka hii kitu inakaa aje? Vile inahesabu.
Sawa mali safi, wacha mimi ni onge onge.
Sasa pesa, wacha tutaongea.
Haya sawa, haina mambo. Mtandao atakuja usiku.
Atakuja amenitest. Ndio maana sitaki hiyo story mpaka akuje.
Ya, wacha.
Hi guys, how are you doing? Chekesha. How are you doing?
How's everything? Wenye walikuwa hapa juu ya chai mnaweza enda tu. Nataka kucheza game guys. I want to play games. I have a lot of things to do. Mungungu mbumbu. Eh, uko wapi?
Kwangu
Hujaenda job?
sina kazi.
Unaka kazi? How do you manage your bills?
Sijui na survive by the grace of God.
Okay.
Yeah, but sina job. I don't have a job.
Au nataka kucheza kwa game au vinyongi zako huyo wako. Wako.
Kwa nini unataka gifta zangu hivyo? Let me see. Ah, pole nimeflip kamera badala ya kushare live.
Hebu tena nimeona kitu hapo. Eh?
Umesema je, pole mtu amenipigia sauti yako ikapotea.
Ah, nimeona umefeel kama nimeona mtu kitu kama matako.
Amesema nenda mtu mgani huku kwangu huwezi ona mtu.
Timo saliva. Wewe acheni ujinga. Hiyo nilipitwa na wakati last year.
Nani huyo mjinga anakuja comment hivyo? Mwambie ilipitwa na wakati last year kitambo sana.
Eh, siku hizi una glow.
Ah?
Siku hizi una glow.
Asante. Na glow up ama ni filter za TikTok.
Ni filter kweli.
Lakini na glow.
Ya, ukikumbuka glow unasema hebu tucheze moja na umana kichwa nataka kutoka.
Acha nione mtu ni share live.
Na umana kichwa, I don't know why.
Nimeingia tu saa hizi lakini. Ah?
Na umana kichwa, I don't know why. Si ni njaa.
Kunywa maji, drink a lot of water. Kama hujakula maybe ni njaa.
Chocolate, thank you so much. Let's go guys. Let's go.
Guys, let's go.
Leo hauna gift. Wale wa baba wako.
Ndio inaita, nione kama kuna
Hey, the first gift times two guys. The first gift times two. First gift times two. Collins, thank you so much. The first gift times two.
The first gift times two.
The first, oh, chocolate, thank you so much. Na mbona haijahesabu times two chocolate? The first gift times two, mbona haijahesabu times two?
Guys, times two, times two, times two, please.
One TikTok sisi wanatu enjoy.
Guy, you guys are not using.
Pesa zangu I have to stop. It is not normal. Nikikuonyesha M-Pesa saizi kwanza jana juzi namtumianga kama crazy.
Kwa- Nini?
I have to stop by the way.
Mbona hii nini hii network yangu iko mbaya?
Iko sawa tunakusikia.
Network yangu mbona unaona network yangu inaonyesha red.
Hapana, iko sawa kabisa, hata hakuna red.
Net konga manguone.
Sijavaa nguo nitatolewa TikTok. Nimevaa kanini kadogo.
Ungama na kuba uitina. Geuka kiangai mwana mwanake kona ndio taki.
Ah, ah, Wakamba wamebarikiwa. Ai jamani, kunanyesha na sisikii kuingia ndani.
Nongu nongu wa mina live ngune simu ni sawa.
Wewe ndo mbiata.
Kana ngwanike. Mbona wantie na wewe ngwendete.
He, wewe
Sister akwa we sister akwa.
ya we ni brother.
Karina maende hata wakina Karina endeleaje?
Karina ako sawa kabisa, fresh barida. Karina amekuwa mkubwa, ako 2 years. Karina anaongea na kierere kama mama yake.
Hata ni kama amenisahau.
Ah, ni long time sana. Karina ako, watoto wangu wako, they are doing so fine. I think wanafanya homework.
Good, good. Kina Christian na Melanie.
Christian ako, Christian leo ako football. Leo ni baba yao anawapeleka.
Oh. Afadhali hivyo hujaolewa na mzungu anauza mandazi. Thank you. Yaani,
Mimi sijaongea anything. Baba yao leo ni anapika,
ningekufukuza shimba ili za kia Mungu.
baba yao ni yeye leo anapika, baba yao ni yeye leo anapeleka nani anaenda football, nani anaenda swimming. Hiyo ni kazi ya baba yao leo. Nimemwambia hivyo. Hi B.
Unaona Bigi ameingia hapa. Bigi ameingia hapa Bigi. Na tukatumia Bigi nini?
Bigi ameniambia ananitaka, nataka ndio anianike.
Tukatumia Bigi.
Unajua Bigi ameniambia ananitaka ndio anianike.
Bomba.
Kwanika watu waliachia watu wa plastic.
Bigi hapo ushiki ya Mungu.
Watu wamekuwa wazee siku hizi.
Bigi, Bigi, Bigi.
Ha? Mambo moja. Ha?
Poa poa. Kuna dem fulani ni best yako sana.
Mm. Mm.
Sijui yako C, sijui umepigiwa simu?
No, nilimshughulikia, nilimtumia doo, then nikaambiwa ako sawa, jamaa alicommunicate back akaniambia ako poa.
No, ako poa lakini. Oh, okay.
Sijui ni chali yake.
Kwa sababu jamaa
Mm.
Ni best yake alinipigia simu na shindwa hii namba ni ya wapi? Nikasema acha tu nichukue. Akaniambia nipatie namba ya Bigi sasa ni emergency. Kuna best ya Bigi ako C inasemekana amekufa. We?
No, wako amekufa. Nilimtumia pesa nikaambiwa ako poa.
Sasa nikamwambia Bigi abadilisha namba, nikajaribu ku reach out kwa Roch.
Walimsaidia.
Roch naye alikuwa yuko job. Juu yeye ndo kwa namba yako mpya.
Ya, jamaa
Sasa hii niko namba yako.
alinipigia after nimetumia huo dem pesa. Huo dem alinitext akiniambia sijui ako Hosia anataka sijui pesa ngapi. Ah, mimi nikamtumia tu pesa, sikuuliza maswali.
Yeah, alikuwa OC.
So after Zoom sasa akanitumia, akanicall akaniambia, hey, sijui mtafute, sijui nini na nikamwambia ah, nishamtumia do kama yeah.
Thank you for your service, bro. Thank you for your service.
I just sent them, I didn't even ask the question. Sijui alinipata kama nime moods ilikuwa wapi. Nilimtumia tu do. Yeah, so she
We, huyu jamaa amenisumbua, si kusumbua, sitaki kutumia jina kusumbua. We, nikamwambia sina namba ya Bigi.
alikuwa worried because ule dem alikuwa live na ameandika hapo nini, ameandika hapo sticker ameweka ati host amekufa.
Wa?
Then ashiki simu, wakipiga simu sijui madaktari ndio wanachukua tu.
Alikuwa OC by the way.
Yeah, watu walikuwa nao si ndio walikuwa wanashika simu yake. So he was worried. I understand him. Yeah.
Unajua vitu kama hizo huwaga kui mchezo mimi. Bila kuuliza swali, nataka kuuliza Pesh pia. Mbona sisi watu wakubwa wakubwa sote tuko na majanga?
Ati nini?
Sisi watu wakubwa wakubwa. Tuanze Nyako, homeless.
Ehe.
Mimi homeless, wewe homeless. Lady homeless.
Muli mwenye siko homeless.
Yaani haki ya Mungu so, at one point tulikuwa.
Kuna break, hebu rudia statement yako tu.
Ngoja, sijui kwa nini anaonyesha red. Pesh unaona si inaonyesha red.
Aje hakuna red.
Red network kuna katika katika.
Pesh anakuwa mrembo. Pesh unajua Pesh sis.
Ya.
Sis.
Ya.
Unajua mimi nakupendaga wewe. Nakupendaga.
Najua Wakamba ni warembo, sijaiona Mkamba mwenye.
You are my sister.
Ya.
Kama ungekuwa sister yangu wewe. Pesh akihangaike kama hey.
Mimi najua kupika. Mimi ni kinini kwa ndoa. Mimi ni mzuri sana. Mimi nitakupikia vizuri.
Pesh nakwambiaje? Nakwambiaje? Nakwambia hata uniwache, sikuachi. You are my sister. I'll fight for you. Unasemaga hutaki kufightiwa, mimi I'll fight for you. And there's nowhere you can take me. Sikudanganyi. Mimi kama nishatoa nguo nikalaani mtu juu yako. Ah. Tupu tupu, si unakumbuka? Ai, hawezi.
Facebook ama imaje kuna nyesha nyesha na sisikii kuingia. Tukiwa Facebook ama
Yeah, kwa Facebook unakumbuka? Karina akiwa one day old. Leo laana bado inashika mtu. Kisi nicha. Nguna kisi naku.
wewe Mungu acha hizo please.
Nguna kisi. Na kufungula live akiamu Pesh. Pesh na kufungula live wewe. Hiyo nguo ulinunua wapi?
Mimi ni bibi ya mtu.
Ulinunua mzungu?
Nani Rafmuli?
Yeah.
I don't know, unajua hata mzungu maybe ni bonus, yani kununulia ni bonus, I swear to the living God. But kama uko jobless unangojanga everything mzungu akufanyie. But ukishafanya kazi unasahau kama kuna huyo mtu. Yani unless akupatie ama akwambie today we are going shopping.
PayPal basi, PayPal basi nawe.
Otherwise unaingia tu unapata umelipa mwenyewe.
zidadiraf@gmail.com.
Ama guys anadanganya.
PayPal wewe. PayPal mara moja.
Unaenda umesikia mimi?
Pesh niko na miaka 2 sijakula pesa yako. Zidadiraf, zidadiraf@gmail.com.
Nilikuwa napatia. Lakini mimi nilikuwa napatia raha. Ilikuwa ya tu ya food.
Password, wacha kupatia password. Kupatia password ndo confirm.
Mimi niko na family kubwa, niko na Karina, niko na Christian.
Pesh mimi niko poa. Pesh sikusikii.
Mimi nakusikia.
Unasemaje? Unajua niko nizi na ukiite ni last week.
Niliona.
Clip yako hata nikashtuka. Ama ulikuwa unajifanya?
No, hapana, it was true bwana.
It was true.
Basi sasa niko poa, sis, niko poa. I have a lot of friends.
Nakwambianga ni
Sikuwa najua watu wananipenda hivi. We?
Raf Muli, hakuna kitu kibaya kama pombe ukiwa na stress. Imagine. Because pombe ikisha kwa mwili, stress inaongezeka. Yaani unabaki the same same. Hata mimi ni pombe, imagine, because ikisha kwa mwili unarudi the same same. Kama unasikia tu stress, unasikia tu today I'm not feeling well, heri uende gym ama uende swimming, the things which you like. Hizo vitu hata stress inapotea. Never helps. Mimi nataka mtu akisema juu ya stress.
Nakusikia kwa mbali Pesh.
Sijui ni nini, maybe ni network.
Mungu ngoja.
Bigi, unamsikia wewe?
No, network yangu iko poa. Ya mimi sasa nakusikia lakini inaenda ikipotea potea.
Bigi, unaendeleaje? Niliona pia the owner of America anataka kukushtaki.
Ah, kuna kitu anafanyaga huyu wewe kapunyea, kuna kitu anaweza fanya mtu. Sasa mimi anashtaki wapi? Anashtaki kwa chini ya bridge ama? Anatuma address wapi?
Huko mo. Lakini hizi watu wanaweza kulala chini ya bridge ama hiyo inakuanga tu saying.
Yeah, my network is not okay.
Mtu anaweza kulala chini ya bridge.
Yes.
Ah, kwa hivyo ikuangi jokes.
Kwa kijoke. Eh, na wewe unajua unapendeza sasa unaringa. Wewe weka mikono vizuri.
Ah, kuna nyesha nyesha na, nataka niingie ndani ya nyumba nianze kupika pika something, nipike ugali.
Si umesema nini? Si umesema husband anapika.
Bwanangu hawezi pika ugali, anapika tu watoto wake. Na mimi nanuka napika food yangu ya Kikenya. Atapika food zao za kizungu kizungu wa kule.
Wewe utapika nini?
Na nyama nitapika jollof rice.
Ndicho kitu nini? Ndicho kitu nini? Matako maonge naona wena katimba kaseo kiangai.
Tunakulanga two different foods. Hapa watu wanakula hizo.
Naona yani ugwa under 16 on ndienda join live yako naona wena under 16.
Mimi na guys, wacha niwaambie hata kazini kuna mama ameniambia I thought you are 19 years. Nikiambia mtu I'm 35 years ananiambia no, you are 19 years. Naambia please, I have three babies. I'm old enough. But anyway, watu mwingine ananiambia sijui you are 25, you are sijui 19. Ai, ni kupendwa vizuri. Ulale 9 hours 10 hours, si uko kwa kila business ya mtu usiku mzima. Imagine unachukulia nani amebakwa, uko hivi unataka kuandikia polisi, nani amefanya nini, uko unataka kupiga huko uandike lawyer. Yaani unajipatia stress.
Alafu unaandika loa na hujui lugha. Ngoma. Ngoma.
Lakini sometimes it's so funny. How can imagine umefungua tu TikTok, umesikia sijui nani amefanya nini, ushaanza kudial uangalie lawyer ako wapi ama uangalie polisi anaweza ai,
Tactic, right?
tunapenda kumind business za watu lakini it's too much. Yaani uko kwa every business, hata mtu amepigwa unajua mahali utachukua polisi aenda amshike ama sungusungu umtumie mob justice. Yani tu hiyo ndio business yako mpaka unakaa hivi unaparara kabisa. Hey, it's too much.
Amo pigie wazazi simu.
Ama unaanza kutafuta mama yake mahali yako anze kumpigia simu.
Na mi wakipigia madhangu simu.
Wapi?
Ngoja kwambie Pesh, wakipigia madhangu simu. Wakipigia madhangu simu, atawaambia shughuli yako ni gani? Madhangu ni muuni.
Sasa ngoja apige mamangu.
Ambia, so, kwa hivyo tu madhangu atakuulizaje? Kwa hivyo niko matiti kwa ukuta. Mamangu ni hatari.
Mimi nimeambia mamangu mmoja kupigia
Kwa hivyo ni matiti kwa ukuta.
mamangu, nimwambia ukisikia lo unaambia mtu kwanza kaangalie mahali bwanake alizikwa. Uta regret kwa nini umepiga.
Ehe.
Hata nashangaa mama Samir ana hold conversation hadi. Mamangu hawezi hold conversation refu na stranger. Never ever. Atakujibu mpaka wewe mwenyewe ujichukie. Ambia mmoja akipigwa namwambia akaangalie mzee wake ziko wapi. Kwanza bwana hata watu yani utaamini.
Si mmoja alipigia madhe akamwambia kijana wako, mmoja alipigia madhangu akamwambia kijana wako ni kazini yangu anakuaga hapa. Ako UK. Akamwambia Ati ambia kijana wako atoke sijui kwa mtandao. Akamwambia mi madhangu akamwambia, ehe, okay. Mimi nimeombea ingie kwa mtandao. Demu alikata simu.
Nashanga
Alikata simu.
Rafmuli. Ukiona mamake Samir ana hold long conversation na Kapunye, just know Samir hayuko in good terms na mamake. Do you know that?
Yeah.
Because normally mamako anafaa kukuwasaidia yako. Like unamwambia this is a stranger, mtu akikupigia mpatie one word na ukate simu, period. Long conversation ya nini? Long conversation ya nini? Alafu pia inakaa huyo ni mtu usaidii. Mamangu saizi ukimwambia nitakununulia sukari, nimemnunulia sukari mpaka ya next year. Because I take care of her, unaona?
Unajua madhangu aliambia mtu mmoja aje. Alimwambia ati nipatie, akamwambia si uko na namba hapo. Nataka kununua sukari, akamwambia kino. Na akata simu. Umesikia niko na haja ya sukari. Kwanza sukari alimwambia kwanza sukari nilikatazwa na daktari. Ati nyama. Akamwambia nyama nazo nilikatazwa. Kwenda kabisa.
Hapo sasa ai
Akanipigia akaniambia aje. Zidadi, unajua mimi nitakuwa Zidadi kule nyumbani. Zidadi. Kwa sababu mimi nimeitwa jina ya, so unajua hawezi niita jina. So anasema ati kuna mtu anataka kununulia nyama. Alisikia mimi niko na njaa ya nyama.
imagine. Imagine, imagine.
Na wanatoka namba wapi by the way? Wanatoka namba wapi za watu?
Hata mimi sijui ni kama ni wachawi. Guy, wana ya, nini hawalali. Imagine mtu unakosana na yeye anatumana anatafuta namba ya mamako mahali mamako anaishi. That is a bitter soul. Kama huyu Chebukati anafuata all my sisters mpaka Dorothy. Ashaanza kutukana Dorothy. Dorothy sijui anaenda, sister yake anaenda gym, sijui anatombwa na wazungu. I'm like, even following my sisters, you even have the time. Unakatika Raf. You even have time to follow my sisters when wako TikTok. Me, I don't have that time because I don't care about your family. I don't give a shit.
Niko na niko mbaya.
Na mind business yangu, wewe una follow mpaka ndugu yangu, mpaka nani anasema ndugu yako alipeleka watoto Kenya, sijui alipeleka shule gani, sijui ndugu yako anapostingi, ako pale TikTok. Like seriously? Una follow familia yangu yote. Huyo ni mtu mwenye ako jealousy. Jealousy is very very bad. Sometimes hata pia ni vizuri pia
Lakini hii story ya mtandao ati ilikuwaje?
ya mtandao ni story refu. Ngoja mpaka usiku mahali sasa ata host live. Ata host live, mtandao ata join. So tutasikia side yake wamemwita mwizi, mtandao aliiba pesa. So tutasikia kwa nini? Kwa mtandao mwenyewe. But niko sure hajaiba pesa. They are just
Tulikanya mtandao kitambo akakataa.
hakusikia. Kwanza magazeti ndio walianza sasa waisahau.
Tulimkanya.
Kwanza watu walipiga
Tulimkanya, ulikuwa kwa live yako unakumbuka?
hey! Mtandao aliambiwa don't.
Tukamkanya akataa, shauri yake wache kimrambe.
Wacha kimrambe ametukaniwa majaji.
Niliona jana, nafikiri jana alikuwa ananipigia kwa sababu hiyo mtandao. Sikushika simu.
Ah.
Sababu nilikuwa busy jana. Jana nilikuwa Sunday.
Kwani nani Raf?
Nani kuna hizo kelele? Kunanyesha?
Ni upepo. Wind. Kunanyesha but siku baridi. It's summer time by the way. June.
Oh.
It's summer. Raf Muli, what is the time hapo?
Hapa ni 10:34
Ni morning hour. 10.
morning, yeah, morning. Niko pale kwa mali safi kidogo. Ndio wewe uka join pale ukaanza kutupatia updates.
Ah, tulikuwa tumeco-host. Unajua Malisafi anaogopa anatishiwa wewe. Ndio maana hawezi ongea. Malisafi muoga. Wanamtishia na polisi. Unajua. Ile hata uniletee
Network yangu ya wana niko full mkoba, niko na net.
Yeah, sometimes nakatika. Mimi siogopangi.
Imagine niko na wifi, niko na kila kitu lakini
Mimi najua kitu yenye naongea. Nakaanga cool because I know I have freedom of speech. Naweza kujitetea. Guys, mimi huwezi nipiga vita kama nimenyamaza. Mimi mwenyewe naweza kujitetea hata ulete nani, hata muungane watu wa 20. Yeah. Na so nani Raf Muli, wacha niingie ndani. I want to do 1 2 3.
niambie.
Big Daddy. I want to do 1 2 3.
Okay, sasa sawa.
Sawa sawa.
Sitaki kukaa kwa live baadaye.
Take your time, okay?
I want to check Karina and do one.
I love you, my sister. I love you, my sister. I love you, my sister.
I love you too as my
Salimia kina Melanie, Christian na nani? Na Karina. Sawa?
Alex Clark, no problem.
Na baba yao, wasalimie wote.
Biggie.
Mwambie ni anko.
Okay, sawa. Biggie.
Achana Bigi, Bigi amepasuliwa kichwa.
Unasemaje Pesh? Sasa mnaongea Kikamba niseme.
Unaendeleaje?
Ni Pesh ana net. Hebu shukisha muli nisikize kama ni muli. Ama ni muli ama ni wewe.
Wa unisikii?
Ama ndio umekaa kando ya barabara.
Ah, nani ni Pesh, Pesh sauti yako iko down.
Kwani Pesh ndio unaishi chini ya bridge?
Ni Pesh, Pesh anaishi chini ya bridge.
Some.
Yeah, usikiki?
Sio usikie kabisa ama umekalia nini? Umekalia simu, umeka simu kwa nini ya soda?
I think
No, ameweka simu kwa nini? Kwa mapaja. Na mapaja mazuri umeona?
kumenyesha nyesha mvua imeingia. Unanisikia?
Unakatika mzee. Wewe bye, tutaongea tutaona nini baadaye.
Eh, sasa tukosikia.
I think venye mvua imeingia ingia maybe imeingia kwa simu yangu. Kumenyesha nyesha na nimeachilia.
Kwani uko na opo yenye mvua ikiingia ndani?
Eh, ai, enda ndani Pesh, Pesh enda ndani.
Sisi zetu tunaenda hadi swimming.
Alafu ukifungua utushe, sawa?
Sawa, baadaye nitafungua baadaye.
Sawa, we love you, Pesh.
I want to do some. Okay, bye. Nitafanya 1 2 3 na Karina.
Okay, sawa sawa. We love you.
See you later.
Bigi, Bigi nipigie, sawa? Bigi nakupigia saa hii.
Sawa, ndakukall.
Okay, sawa sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.